Guys, kuna kitu for me nimesoma siku hizi. Like siku hizi maurafiki zinamaliza watu sana. Maurafiki zinamaliza watu sana. Nowadays ukisikia mtu amekufa kifo hivi hivi, yote ni urafiki. Ile kukuwa na marafiki, kuzoeana sana, kuingiaingiana na watu, hiyo ndo inaua watu sana. Okay? So guys, tutaanzia na yule dem alianguka Kasarani, sijui alikuwa anaitwa Sheila, sijui nani, mwenye alikuwa kwa boyfriend wake huyo, akaanguka chini and she died. Tukuje kwa Jeff. Jeff alikufa tu kwa nyumba house party, alikuwa ameenda kwa rafiki yake, kwa marafiki like kutembeleana maurafiki urafiki mingi, and at the end of it Jeff akakufa. Okay? Tutoke kwa Jeff, tukuje kwa huyu msichana ameanguka, amekufa few days ago. I don't know ni jana ama ni one day ago, 2 days ago, anaitwa NJERI. NJERI alikuwa ameenda kwa rafiki yake, kwa marafiki zake, alikuwa na marafiki wake, wakaenda kwa rafiki yake mwingine wakiwa watano, walikuwa party, and then dem akapatikana eti ameanguka chini kutoka 7th floor, ameanguka chini akiwa uchi, na walikuwa party, na wale wengine bado wako kwa nyumba wanaendeleza party zao, wanafanya mambo zao like as if nothing happened. So guys, hatuwezi jua nini kilifanyika, and saa hii kulingana na vile tumeona mambo ya Jeff, mumeona story ya Jeff imeenda imeenda, no justice at all. Hata mahali imefika, mimi nikiwa one of hawa watu tulikuwa tunataka justice. Me for me nimesema DJ Fatxo hata aachilie hiyo mambo iishe. And now huyu ameanguka hivyo tena kutoka 7th floor, anaanguka chini akiwa uchi, na watu wanasema that hawakujua akianguka. Yes, wameshikwa but wanasema bado hawakujua akianguka ama hawajui kilifanyika nini, na walikuwa walevi. For me guys, kila mtu atulie kwao. Mm-hmm. Maurafiki mingi wacheni. Hizi urafiki za kuzoeana eti yo kuingiaingiana kwa manyumba za watu, sijui kuenda wapi. Hiyo mambo tuache guys. Unajua kila nyumba inakuanga na spirit zake. Kuna ile uwepo iko hapo, unaweza kuwa ni watu wameokoka, kuna ile uwepo wa Mungu uko pale. Unaweza enda kwa nyumba maybe imejengwa na mambo na masacrifices za damu, mkienda pale hiyo kispirit inakuingia, you end up kujiua, vitu kama hizo. So to make it easier guys, na for you to be safe, mambo na urafiki mingi mingi wacheni, mtu atulie kwake. Hata kama kwako ni kale ka single room ama ka bed sitter sijui nini, tulia tu kwako. The time you waste kuenda kwa mtu eti kulewa sijui house party I don't know what, waste that time ukifanya something else. Manake kuna haja gani ujitoe uende kwa mtu kuparty na utoke kwa ile nyumba ukiwa maiti? Na si maiti inaeleweka vile imekufa, ni maiti like haina mwelekeo. Hati mtu alianguka kutoka 7th floor guys hadi chini, hadi watu wanasema eti alianguka, watu wakadhani ni carpet imeanguka. Like seriously, sai mtu atulie kwake, tulieni kwenu. If uko na akili, if ni nyinyi wasichana wa shule na nyinyi sijui mara ulikuwa campus sijui wapi, fanyeni maparty zenu hostel. Kama imekuzidi sana, ingia gari, enda kwenu Kishagi, fanya party na wazazi wako, shukuru wazazi wamekusomesha, enda fanya hizo mambo kwenu nyumbani. Hizi mambo ya kuingiaingia manyumba za wenyewe Nairobi, kuingiaingia manyumba, kuingia hujui hiyo manyumba unaenda kuingia like hujui unaenda kuingia kwa hiyo nyumba iko na nini. Mtu unaenda hapo unatoka hapo ukiwa maiti, mambo mabaya inakupata yenye ina mwelekeo. Guys, kupata justice siku hizi ni ngumu. Kupata justice for me, wacheni house party. Hizi house party mnafanya wacheni. Kama ni house party wacheni zibaki sijui mafamily vitu kama hizo, but kiurafiki, kama wataka kukua safe hii Kenya yetu, kaa kivyako. In fact hata nowadays maurafiki mingi mingi zinamaliza watu, so kaa kivyako, wacha maurafiki mingi mingi, wacheni party party mingi mingi. Hizo vitu zinaua watu, zinaua. Hata hii Saudi watu wanakufa juu ya hizo maparty party. Hata Kenya unaona watu wanaanguka kila wakati juu ya hizo maparty party. Sasa kama unajielewa, acheni party party nyingi. Tunakumbuka the story ya juzi, kuna msichana bado wa campus alirepiwa and then akatupwa akiwa mlevi. Bado tu alikuwa tu hizo maparty. For me hata saa hii sijui kama naweza pata nguvu ya kuingia nyumba ya mtu. Sioni kama naweza pata that nguvu. Saa hii watu wamekuwa wanyama kabisa guys.
Na hatuwezi jua what exactly happened. Ni kama tu story ya Jeff. Story ya Jeff nobody knows chenye kilifanyika. Pia story ya huyu NJERI nobody knows chenye kilifanyika. He, kaeni kwenu guys, kaeni kwenu. Ha. Mtu tu akae kwake, ajue hata nikiwa hapa kwangu, hata nikiumwa na kichwa nitajua kichwa imeanza aje, hata nikijikwaa hivi kidole nianguke nitajua kumeanza aje, nikigonjeka nikiwa hapa kwangu nitajua nini kimeendelea. But si kuenda mahali umekuwa na intention mzuri, your heart is pure, and then pale mahali umeenda mabaya inakupata mabaya, haina kichwa haina miguu. We, it's so sad guys, ni uchungu sana. May she rest in peace guys. I hope justice itapatikana. I hope watajua chenye kilimfanyikia. But for us to be careful, mtu akae tu kwake. Akae tu kwao. Like ukitaka kutembea enda tu kwenu. Tembea, even you can visit maybe your grandparents, mamako, enda tutembea kwenu. Hiyo iko better than kuenda mahali party party, manyumba za watu, manyumba hujui pesa ya kulipa hiyo nyumba inatokanga wapi. Unaenda tu kwa nyumba ya mtu ujue anatoanga rent wapi. What if ni mtu anatoanga masacrifice ndo apate rent? What if ni mtu anafanyanga maushirikina zake ndo apate rent? What if ni mtu ako Illuminati zake, ako kwa money rituals, sijui mtu anamwaga damu ndo apate pesa yake. So uko kwa ile nyumba ukisherekea na ile nyumba iko na maspirit zake. No guys, mtu tu akae kwao. Acheni mambo na house party. That's me. That's me. Sijakwambia wewe usijui. Mimi naongea according to me. According to me, punguzeni ma house party, manake zinaua sana siku hizi. Thank you so much for watching.